Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema, ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo yaliyo ya amani, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Simama mahali ulipo, na hata ambaye umekuwa ukitufuatilia huko uliko, sikiliza nikwambie, mtu Usangi, mahali popote unaponisikiliza, dini yako itakuwa si chochote kama hauna Yesu. Dhehebu lako litakuwa si chochote kama hauna Yesu ndani yako. Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Yakobo 1:26. Biblia inasema dini iliyo safi ni hii. Anasema ya kwamba kwenda kuwatazama wajane, yatima, lakini ule mstari wa 27 anasema dini iliyo safi ni hii inayojilinda na uovu. Dini yako haitakuwa chochote kama haikusaidii kuacha dhambi. Dhehebu lako halitakuwa chochote kama halikusaidii wewe kuweza kushinda dhambi. Hatujaja kukuhukumu mtu Usangi, wala hatujaja kukusema vibaya, lakini tunachotamani ni kwamba uweze kumpokea huyu Yesu ambaye tumekuwa tukimhubiri. Naomba makutano wote tusogee hapa mbele. Makutano yote tuweze kusogea hapa mbele ili tuweze kwenda kuomba kwa pamoja. Naomba watu wote tusogee hapa mbele tuweze kuomba kwa pamoja. Mungu wa huruma, natamani afanye jambo kwa ajili ya maisha yako. Naomba wote tusogee hapa mbele, twende tuombe kwa pamoja. Usiogope baba yangu, usiogope mama yangu, sogea tu hapa mbele. Naomba tusogee tu hapa mbele. Sogea tu hapa mbele. Naomba funika macho yako mahali ulipo. Funika macho yako mahali ulipo. Hizi ni habari njema, mtu wa Mungu. Hakuna mwanadamu ajuaye sana majira yake ya kuishi hapa duniani. Tamani jioni ya leo tukaombe na mtu ambaye anasema yuko tayari kumpa Yesu Kristo maisha yake, yuko tayari kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama uko tayari, nyosha tu mkono wako mmoja namna hii, tutaenda kuomba kwa ajili yako. Wewe ambaye unasema uko tayari jioni ya leo kumpa Yesu Kristo maisha yako, ili Yesu akaitengeneza historia yako, ili Yesu akabadilishe maisha yako, ili Yesu akabadilishe hatima ya maisha yako. Usiogope wala usimwonee haya mtu yeyote yule. Sikiliza nikwambie, kuna watu ambao wanasema anataka kuokoka lakini anaogopa ndugu zake, Anaogopa mume wake, mke wake, anaogopa dini yake. Dini si chochote kama hauna Yesu, mtu wa Mungu. Wala huyu anayekuzuia kuokoka, siku ya siku utaondoka mwenyewe, maana ulizaliwa mwenyewe na utaondoka huko mwenyewe. Kama kuna mtu mwingine bado yuko huko anasema ya kwamba ninatamani kumwamini huyu Yesu ambaye nimezisikia habari zake jioni ya leo, naomba tufunike macho. Naomba tulio tayari tusogee hapa mbele, tutaomba kwa ajili yenu na Mungu wa huruma atakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hakuna mtu ambaye anajua.